Ombi langu Bwana wangu uwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiku wa leo Mungu anatafuta. Haya ndiyo mambo yale Mungu ameweka ndani yangu niwaambie. Usiku wa leo Mungu anatafuta watu watakaosimama katika mwanya. People who stand in the gap. Watu watakaosimama katika mwanya. Mahali adui anapata mlango wa kuingia katika familia yako, katika maisha yako, kwa mji ule unaishi, because mji wa Chuka unahitaji maombi yako. Ushirika wa wachungaji unahitaji people who will stand in the gap. Praise the Lord. Mwaka wa 2024 ni mwaka kama ule mwingine, una 12 months, na huu mwaka uko na wiki kama kawaida, na watu ugeuka upande ule ambao hawasaidiki. Mtu ako na time yake ya kukula, ako na time yake ya kuenda kazi, ako na time, anajua asubuhi lazima akule breakfast, anajua mchana lazima akule lunch na jioni akule supper. Lakini watu hawajaigeuka upande wa Mungu, watenge muda wao na Mungu. Madhabahu huwa ni madhabahu wakati kuna kurundia, wakati unapatikana, you appear on your altar. Kila wakati unakuta una muda umetenga. Waganga na wachawi wametenga muda wao, huwa wanaamka usiku saa 9 ndio huwa wanafanya kazi zao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini waokovu wengi hawana muda wao wa kuchochea moto katika madhabahu zao. Unashindwa kwa sababu huna strategy, huna mbinu, huna mbinu za kushinda, kwa sababu kuna ile kusukuma maisha, tunasukuma, unasukumana na maisha. Watu wa ulimwengu huwa wanajua kumove na season. Nimeona Meru kumekuwa na rais, mikutano ile ilijaa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wale walifunga kazi kwa sababu kuna mtu mkubwa anaingia. Kuna watu leo, jana hawakulala wakijiandaa, wameambiwa gari itawabeba saa 9 usiku mwende mkutano ya rais. Lakini sisi ambao tulio rohoni hatuna time yetu na sisi ya kujipanga vile tutaweza kushinda katika ulimwengu wa kwetu. Taifa la Kenya linakungojea wewe, mji wa Chuka unakungojea wewe, maisha yako inakungojea wewe. Kwa hivyo tunaposema ni kuomba, tunaomba ndiyo Mungu atusaidie ili tuweze kupata ushindi mwaka huu. Maana unaposikia kuna mtu ameshinda mahali, kulikuwa na mashindano. Huwezi kusema mawina na ukushindana na mtu. Praise the Lord. Kukiwa na mbio na watu wakimbie, kunakuwa na mshindi. Lakini mtu mmoja akikimbia peke yake na aseme mawina, anaonekana wazimu. Kwa hivyo tuko katika mashindano, na katika haya mashindano tunahitaji watu watakaosimama katika mwanya, people will stand in the gap, na waangalie yale mambo yanaendelea, and then wakisimama katika mwanya, Msichokozane, leo ni tarehe 1, mkifanya hivyo mtaishi kufanya nini? Kuna mtu anaamini juu alivuka mwaka in the church, maisha yake iko sawa. Kuna mtu alikuja avuke mwaka asilali that fast. Who told you that shetani hufanya kazi that fast? Unaamini juu uliruka uliua shetani. Kuna katabia kametokea ya kwamba tunaamini ya kwamba ukivuka mwaka in the church utamalizia mwaka vizuri. Ninaamini ya kwamba rasia ulivuka na ukapakwa mafuta, lakini tofauti hakuna. Manake ulichokoza, ulistua shetani, lakini hukufuatiliza makombora. Inua mikono useme, my father, my father, nipe neema ya maombi ili hata wengine wakichoka mimi nitaendelea. Maana the more unaamuka kiroho, the more unakuwa na garantia kufika kule unaenda. Unaweza ukapanga safari usifike, maana kwa barabara kuna majitu. Haleluya! Kwa barabara kuna milima, kwa barabara kuna mabonde. Huko unaenda. By the way, anything you desire to have this year, iwe ni shamba, hakuna shamba iko empty, hakuna shamba halina mwenyewe. Iwe ni msichana mrembo umeona unataka kuoa, you are not alone. Ni lazima kuwe na competition. Iwe ni kazi unatafuta. Sasa Biblia inasema vita vyetu si vya nyama na tunapigana vita rohoni. How will you fight ikiwa huwezi jisacrifice one night? Yesu alikuwa anajitoa kuomba. Praise the Lord. Can I surprise you? Wale wanafunzi waliokuwa wanatembea na Yesu watatu ndio alienda nao mlimani. You can imagine kwa wanafunzi 70 na haleluya, wakapungua wakati fulani wakabaki 12. Kwa 12 eti watatu ndio walikuwa watu serious. Haleluya. Hawa ndio waliona Moses na Elijah. Hawa ndio waliona mtoto akifufuka. Hawa ndio waliona Yesu akiomba mpaka matone ya damu inatoka. Wengine ilikuwa ni history. Umeonaje? Kumekuwaje? Mwaka huu wewe ndio utaamua kuweka utofauti. The change you want this year itategemea na ile effort utaweka. The choice you make this year ita affect your life either negative or positive. Ukiamua kuchagua chaguo la kutafuta Mungu, because wengi wanaomba kutembea na Mungu lakini hawana time na Mungu. Kwa hivyo ni waanze kuwa na time na Mungu ndiye awe na time na wewe. Mungu huwa hatembei na watu lazy. Since the days of John the Baptist until today. Hello? Ufalme wa Mungu unapatikana na wenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu anatafuta watu watakaosimama katika mwanya. Let's allow the Spirit of God to guide us this year. Usikubali kukaa kwa mwili kila wakati. We are favored tonight to stand in the gap. Na mimi nakwambia hivi, ukiona kashimo mahali nyoka anaingilia, aingie kwa nyumba yako, unafanya nini? Unaziba kale kashimo. Kwa hivyo usiku wa leo tunakwenda kuziba kila mashimo ambao adui amekuwa anatumia kuingia katika maisha yetu. Adui aliingia, aliangalia the weakness point ya Adam, akaangalia akaona atatumia mke, na akakuja kwa mke, akajua if I touch the woman, nimeguza the entire generation. Kwa hivyo kuna tushimo ukiziba usiku wa leo utakuta ya kwamba ukoo wako utakuwa salama. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Because hakuna vile utafanikiwa bila kupigana. Matthew chapter 11 verse 12 inasema, and from the days of John the Baptist until now the kingdom Utumie nguvu, na ile nguvu unatumia sio hii nguvu unafikiria ya ugali, unatumia nguvu iliyo ndani katika Luke chapter 9 verse 1. Mali Yesu aliita wanafunzi, maana alielewa hauwezi ishi dunia hii kama una power. Halo, huwezi tembea dunia hii kama kiroho una nguvu. Luka 9:1 inasema then he called his 12 disciples together and gave them power and authority. He gave them what? Power and authority over all. Somebody say all. All demons, including hiyo unasema eti hiyo pepo. Mtu mwingine ananiambia Bishop, ile mapepo niko naye ni kubwa sana, uwezani naye. Sasa hiyo ni anataka nimuombee, lakini anaambia ile mapepo ako nayo. Kwa hivyo yeye anaamini mapepo yake ina nguvu. Muriuki hawezi cast out devil, lakini aliye ndani yake ambaye anaitwa Jesus ndiye anatoa mapepo. Kwa hivyo unaponiambia pepo yako ni kubwa, ni kunionyesha ya kwamba the demons that you are carrying ziko na uzito kuliko Yesu. Lakini inua mkono useme, Yesu, ninakutambua, ninajua uko na nguvu za kunitetea. So akawapatia, maana alikuwa nazo, akawapa uweza na mamlaka juu ya pepo wote wachafu, na akawapatia nguvu za kuponya maradhi yote, iwe ni HIV. Imani zetu ndio zinakuanga hafifu, ndio zinakuanga ndogo, tunakuwa na little faith. Ukiwa na strong faith, una uwezo wa kuponya hata wenda, una uwezo wa kufufua maiti, lakini problem ni kwamba tuna limit Mungu, tunaona kama hawezi. So aliwapatia nguvu na mamlaka. Usiku wa leo unaenda kupokea hizi nguvu na wengine washapokea. Kwa hivyo unapotembea kuanzia kesho, tembea kama mtu aliyejazwa na hizi nguvu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ezekiel 22 mstari ule wa 30. Ezekiel chapter 22 and verse 30. Who will stand in the gap? That the message of today. Nani atasimama katika nafasi? Haleluya. Ezekiel chapter 22 verse 30. Geuza hiyo lugha ndio tusome sisi wote ili kila mmoja aweze kuelewa. Nami nikatafuta mtu miongoni mwao, huyo ni Mungu anasema, atakaye litengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Geuza sasa hiyo lugha ulikuwa umeniwekea. Haleluya. Ni Mungu anasema nikatafuta. Praise the Lord. Haleluya. Anasema akatafuta a man among them who would make a wall and stand in the gap. Somebody say amen. Before me on behalf of the land, on behalf of the land. Unaweza ukaomba Mungu kwa niaba ya nchi. Unaweza ukaomba Mungu ni kwa niaba ya ulimwengu mzima, not only Kenya. Una uwezo wa kuwakilisha the entire world, maana umepewa voice, voice ambayo haiwezi ikawekewa limits. Hello? If mtu ametengeneza mobile, unaongea na mtu akiwa Nairobi, akiwa Amerika, unaongea through WhatsApp, picha yako inaonekana kule na yake hapa. Mungu anaweza akafanya more than that. Hello? Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba Mungu anasema among them who would make a war and stand in the gap before me on behalf of the land. Unaweza ukaongea kwa niaba ya watu wenu, unaweza ukaongea kwa niaba ya familia yako, kwa niaba ya watu wenu, umwambie shetani enough is enough. Utaendelea kuangamiza watu wetu, utaendelea kutufinyilia namna hii.
That I should not destroy it, but I found none, no one. Kwa hivyo Mungu anasema hakupata mtu. Sema usiku wa leo nimepatikana. Inua mikono useme nimepatikana. Unajua, unapoangalia mtu anaitwa Isaka, Biblia inasema kwamba na Isaka, Genesis 25 verse 21. Genesis chapter 25 verse 21. Makalabagada. Geuza, weka King James Version. King James Version. Hiyo umeweka ni New King James Version. Weka. Weka NIV. Yeah, hii ndio nilikuwa natafuta. Isaac prayed to the Lord on behalf of his wife. Alifanya nini? Isaka akamuomba Mungu ni kwa ajili ya mke wake, meaning that alielewa mke wake anahitaji nini. Praise the Lord. Unajua, unaweza kuwa uko hapa na ujui watu wenu wanahitaji nini. Unaweza ikawa uko hapa na wewe mwenyewe ujui unahitaji nini. So Isaac aliombea mke wake because she was barren. Kwa hivyo alielewa mke wake hana mtoto.